الله زكاة زينة الدنيا لولاه ما سكانه. سيد الناس أوفلوا على اسمعوا صفاته. اللهم صل الله شريف وهو الشافع لا شك يوم واده. الله صدورنا بحبه كأن فيه وجده. الله ضمن الهوى وفي الأحشاء جلاجل شجائه. الله طوبى لمن يكن على منهاج طاب شرعه.
Inshallah, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Hii niabatan kwa watu wa Kwale Maua, tunazidi kuwataka radhi sana mashehe wetu ambao wametoka makao makuu.
Watukufu wa Islam, hivi sasa tunatarajia kumpokea Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania. Kwa hiyo pamoja na kwamba alikuwa amebanwa na dhurufu, lakini sasa hivi watu wa itifaki anatuambia tayari ndo huyo anaingia. Kwa hiyo insha Allah tujitayarishe ama tujiandae kumpokea mzee wetu Sheikh Mkuu na Mufti wa Tanzania. Na
من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين هم إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون.
Mheshimiwa Mufti, msikiti huu ndo mara yako ya kwanza kuingia, na hizi juhudi zote misikiti siku nyingi au mara nyingi inaonekana inakuwa haipendezi pendezi, lakini juhudi hizi zote ni za huyu kijana Hamisi Pesambili, Mungu amuie radhi. Kwa hiyo ameonyesha kazi zake katika kituo hiki. Kwa hiyo si vibaya, sisi tutasikia raha kabla ya dua. Mzee kukuelekeza hatuwezi, lakini hata useme iwe baraka. Ana wanafunzi hapa, akisomesha, akilala nao, akiamka nao, basi wajisikie ya kwamba babu yao Mufti wa Tanzania umesema chochote. Akisha ufanye dua, akisha usalie ili safari ya Mbezi ianze. Karibu Mheshimiwa Mufti wa Tanzania.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah wa ba'd. Kwanza ni wape pole wafiwa wote, wazazi, jamaa, ndugu na wakaribu wote wa Sheikh Khamis Pesambili. Kisha ni wape pole vile vile Waislamu wote wa msikiti huu, kina baba na kina mama, na niwape pole vile vile wanafunzi wa Sheikh Hamisi Pesambili kwa msiba huu mkubwa ambao umetokea kwa maelezo niliyopata ghafla, lakini hakuna ghafla kwa Mwenyezi Mungu, ndio katika jumla ya taratibu za mpango wake. Ni yale yaliyosemwa na waliotangulia, tumrejeshee Mungu tu, tuseme inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa hakika Sheikh Hamisi Pesambili mimi namfahamu vizuri, tunafahamiana sana, na ofisini akija, ofisini kwangu akija sana, tukizungumza na akitaka ushauri wa haya na yale, kujaribu sana kumpa maelekezo. Kwa hiyo tunaweza tukasema tumefelewa na mwanaharakati, mtu mujahid, mtu aliyejitolea kwa ajili ya dini yake, na kwa ufupi ameacha simulizi njema. Na katika jumla ya mambo ambayo atakiwayo mtu kuyafanya Ni kuacha simulizi njema baada ya kufa kwake. Lakini dunia tu kwa sababu ni mahala pa kupita, na akili za wengi wanaona labda dunia ni makazi. Dunia si makazi, dunia ni mahala pa kupita tu. Lakini kila wanavyojaribu watu kusawirisha, wanasawirisha kuwa ni makazi. Lazima tusawirishe kwamba tupo kwa ajili ya kupita, sio kwa ajili ya makazi. Makazi yetu tunayo sisi maalum. Tuna makazi yetu maalum. Kwanza tuna makazi yetu peponi, na tuna makazi haya ya kungojea mambo mbalimbali, ya kungojea vipindi mbalimbali. Makazi yanayoitwa hayatun barzakhiyya, maisha ya kibarzakh ambayo mtu lazima ataishi hapo kwa miaka anayojua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ukiacha simulizi njema, hayatun barzakhiyya inakuwa ni maisha mazuri kwako ukisubiri pepo. Naomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie sisi sote maisha yetu katika hayatun barzakhiyya yawe ni maisha mazuri mema ya kungojea kabisa kuingia rasmi katika pepo. Tunaomba Mwenyezi Mungu amghufirie na amrehemu ndugu yetu, shekhe wetu, ustadhi wetu, imamu wetu, na amsamehe yote aliyokuwa nayo na amuonee huruma na ajalie kaburi lake kuwa ni moja katika mabustani ya peponi. Naomba sote tuwe na subira, wanafunzi muwe na subira, walimu muwe na subira, walimu wenzake muwe na subira, Waislamu wote tuwe na subira, wakina baba na wakina mama. Ad-dunya in baqiyat laka lam tabqa laha, dunia ikikusalia wewe huwezi ukaisalia. Yani dunia ikikubaki wewe huwezi ukaibaki. Yani dunia ikikubaki, manake ikiwa mambo yako ni mazuri katika ulimwengu, kila ulitakalo lawezekana kufanyika, lakini dunia wewe huwezi kubakia katika ulimwengu, utaondoka tu siku moja. Mwanachuoni mmoja, namaliza maneno yangu, aliandika wakati alipoona zile dalili, zile amaratul maut, zile alama zile za kuondoka, alama za kifo, alipoziona akasema, akaandika katika ukuta akasema, ya ibna adam la tansa almaut fa inna almauta la yansaka. E mwanadamu, usisahau kifo. Mbona kifo hakina utaratibu wa kukusahau wewe? Kifo hakina taratibu ya kukusahau wewe. Kifo chenyewe kinakungojea tu. Sasa wewe utakisahau vipi? E mwanadamu, usisahau kufa. Alipomaliza kuandika maneno yale, akamwona Israeli, akasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Kisha Israeli akachukua roho yake.